Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata airtime ya kupitia chaneli yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe au yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada, lakini pia kawaida yetu kusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tunakutana na ikiwa ni rasmi siku ya Jumamosi mwezi wa pili huu. Nipende tu kukuomba uniazime masikio na macho yako kwa takribani dakika chache hizi ili tuweze kufahamishana yale ambayo yamejiri. Na moja kwa moja tukianzia pale Msimbazi, tunaambiwa vuguvugu la Machi 8 la waziba mdomo Simba. Vipi tena hii? Bwana, ni kwamba uongozi wa Simba umesema kuwa kuelekea Machi 8 utakuwa na maneno mengi zaidi ya kuwataka mashabiki watu wakutane uwanjani kuongea kwa vitendo. Machi 8 kutakuwa na pambano la watani wa jadi litakalowakutanisha Yanga na Simba, ikiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili. Simba ina kumbukumbu ya kulazimisha sare ya kufungana bao 2-2 kwenye pambano la kwanza lilopigwa Januari 4 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini kupitia kwa ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa tunaziba kabisa mdomo kuhusu hiyo Machi 8. Hapa kikubwa zaidi ya anasema hapana, kikubwa zaidi ya kusema tukutane uwanjani. Ndivyo alivyosema Haji Manara ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine naambiwa sare mbele ya Ndanda ya wafungua macho ya Azam FC leo uwanja kuvaana na Namungo kwa hesabu hizi. Bwana, ni kwamba Idi Cheche, kocha msaidizi wa Azam FC, amesema kuwa makosa waliyofanya kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Ndanda FC wamefanyia kazi, hivyo watawavaa wapinzani wao Namungo leo kwa mtindo wa kipekee. Akizungumza na Talent Sport amesema kuwa matokeo ya sare yaliwaumiza, kwani walijipanga kupata pointi 3 kwa kuwa sare nayo ni sehemu ya mchezo, imewapa somo ambalo limewapa mbinu mpya. Nukuu, anasema tulikuwa tunahitaji pointi 3 mbele ya Ndanda lakini kwa kuwa tumepoteza na kuambulia moja hakuna tatizo. Taendelea kupambana. Makosa tuliyofanya mchezo uliopita tumeyafanyia kazi. Mashabiki tunaomba jitokeze kwa wingi kutupa sapoti na kutazama ni namna gani tutatoa burudani na kupata ushindi mbele ya Namungo FC. Kabla ya kumenyana na Ndanda na kulazimisha sare, Azam FC ilikubali kichapo cha mabao 2-1 mbele ya Coastal Union. Ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 45. Bwana, ndio. Naam, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.